Ushuru wanaongeza kila siku, kila siku wanaongeza ushuru.
Na mtazamaji, na walimu wanagenzi wa sekondari ya msingi kutoka kaunti za Muranga na Kiambu wameelezea kutoridhishwa kwao na jinsi maslahi yao yanavyoendelea kupuuzwa na serikali. Walimu hao wanadai mchakato wa kuajiri walimu umeingiliwa na kuvurugwa na wanasiasa ambao sasa wanaamua ni nani atakayeajiriwa badala ya kuzingatia kanuni za hitimu zilizowekwa na tume ya TSC. Walimu hao aidha wameitaka tume ya huduma za walimu kuwaajiri kwa muda wa kudumu pindi kandarasi yao ya wanagenzi itakapofikia kikomo mnamo Disemba 31.
Huku kandarasi yao ikiwa imeratibiwa kutamatika mwishoni mwa mwezi huu, sasa walimu wanagenzi wa Junior School wanataka hakikisho kutoka kwa tume TSC kuhusu mustakabali wao. Katika kaunti ya Muranga, walimu wanagenzi wanadai tume ya huduma za walimu imetekwa nyara na wanasiasa kiasi cha kuelekezwa kuhusu walimu watakaoajiriwa.
In the TSC, there is a rule of employing people based on the year of graduation. They actually award marks for that. We have gone to panels and they have disqualified us based on the year of our graduation. Then you go ahead and find somebody else who graduated in 2022 being given a letter by an MP or a governor.
A junior secondary school teacher is overworked, underpaid, oppressed, heavily taxed, depressed. Yet the future of Kenya lies in his hands. That's why I don't think it's a wise decision for the government of Kenya to play with our emotions.
Walimu hao sasa wanaitaka tume ya TSC kutokubaliana na shinikizo za wanasiasa ili kuajiri walimu kwa vigezo vya hitimu na sera za TSC.
What we have been seeing is the TSC dishing out employment letters to the politicians who come to give those letters to their favorite people, people who have just graduated recently. They give them PNP letters, and then the people who graduated in 2014, 2013 are still tarmacking, looking for jobs.
Katika kaunti ya Kiambu, kundi jingine la walimu wa JSS wamelalamikia suala la kazi nyingi na shinikizo za kufunza masomo wasiokuwa na hitimu.
It's very sad that the government has entrusted the transition of the CBC on casual laborers. These people are not serious with the work they are doing because as they are teaching, they are also looking for other permanent jobs. So it's high time the government should make them permanent.
Kwa mfano mimi ni mwalimu wa humanities, lakini nikienda kule na sukumwa kufunza somo la integrated science. Hili somo la integrated science ni kuna physics, kuna biology na kuna chemistry. Ukienda pale facilities, resources hakuna, unafunza just for the sake.
Walimu wanagenzi wa sekondari msingi kote nchini wamekuwa wakikashifu tume ya TSC wakidai tume hiyo imekuwa ikipuuza vilio vyao. Shadrack Miti, KTN News.
Na viongozi wa kidini wameshikilia ujumuishaji zaidi.